Hey, tumefika huku location. Sasa leo nitakufanya biashara mtaani. Don't forget to subscribe, like and comment. This is our new way of doing videos. Sasa leo ninataka tuulize hapa hivi mwenye huyu alianza biashara aje na amefikia aje hapa.
Nataka kuonekana kwa YouTube.
Kuja sasa tuone.
Eh,
Tukuita aje mwenzangu?
naitwa Dada Evelyn.
Dada Evelyn.
Yeah.
Kuna msichana ako pale hivyo amemaliza shule ama anasoma kwa campus, anasomea tuseme ualimu ama kitu fulani ama kuwa pilot. Amefika huku nje apati kazi, unaona? Sasa wewe unaweza mpea advice gani? Anaweza jishughulisha na nini?
Mi naweza muadvise kama alikuwa pale shule tuseme alisave kitu kama ka 300, 500, asichague kazi, aanze na hiyo kidogo. As long as unajua kuallocate your profits, income, kila kitu. As long as uanze na initial capital. Ukisha specify hizo pesa zako, utaona tu biashara yako inaanza kumove on.
Oh.
Juu unaweza anza na biashara tuseme ya kupika maandazi, unaanza tu na mfuko mmoja na uangalie market, unaona, unaangalia environment venye iko ndio uanze hiyo biashara yako.
Okay. Sasa asitegemee masomo yake mostly sana.
Yeah.
Okay. Na kuna mwenye sasa tuseme like amesomea piloting, umesema anaweza fanya biashara yote, sivyo? Okay. Na tuseme like kama ulize sasa for example saizi anaweza anza biashara kwa biashara kwa sangi challenges, sivyo? Okay, challenges kama gani hivi anaweza pitia? Kama hii yako hivi, unaweza ambia msichana tu challenges.
Kwanza challenges ni lack of capital, alafu lack of enough nini customers, but haifai u lose hope. Juu mtu anataka business, unakuwa na kitu inaitwa focus. Ukikuwa focus, hiyo business ndio inaweza kuleta uandikwe na hiyo kazi yenye ulikuwa unataka. Juu hiyo saving yako kidogo kidogo utajipata umeandikwa na serikali au ndio itakupenyezea njia.
Okay. Okay guys, I think umeelewa kama ni msichana uko pale hivyo unafanya umesomea kitu fulani, umesomea piloting, unaweza anza tena small business kama kuuza kwa kibanda ski, si ati juu umesoma huwezi fanya hiyo biashara. Okay, kama tena umesomea kama piloting unaweza fanya biashara ndogo ndogo kama kusuka. I think mnaelewa wasichana. Okay, ni biashara mtaani na mwenyeji wa Kenya. Don't forget to like, comment and share. Manze, biashara mtaani, tunaweza kuja location ya kwenu pia utueleze ni aje unapitia challenges gani na biashara yako, mbona uliingia kwa biashara yako. Okay, thanks for watching. Don't forget to subscribe. Thanks.